Awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba wa mbingu na nchi, kwa uwezo na nafasi ya pekee ambao leo ametukutanisha hapa kumsindikiza ndugu yetu kuja kumwaga kipenzi chetu Bwana Safari Adiliano Manjala. Mimi niseme alikuwa pia ni sehemu ya watu ambao walinipokea Kahama mwaka 98 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo historia ya familia ya Mzee Manjala mimi ni kubwa, kwa wananchi wa Ushetu ni kubwa, lakini pia amekuwa mtetezi mkubwa sana wa wakulima pindi mahala wanapoona hawatendewi haki. Alikuwa asiti kunipigia simu, anakupigia simu, mnatatua tatizo, mnalimaliza. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti amekuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi katika kata yetu ya Ulowa, lakini amekuwa kada mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ujumla tumepoteza kiongozi mkubwa, kiongozi muhimu, mwanafamilia muhimu, mwanandugu muhimu. Amekuwa akipata changamoto zote, alikuwa asiti kunitafuta muda wote, iwe usiku, iwe muda gani. Tuseme ametuacha ndugu yetu, lakini pigo hili ni kubwa sana kwenye familia, ni pigo kubwa sana. Nitamani sana hata ningemuona kabla hajachukua maamuzi haya, inawezekana isingetokea hali hii, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ameamua iwe hivi. Hatuna namna kumshukuru Mungu, hatuna namna kumwombea kwa Mungu, hatuna namna kupiga magoti kwenye makanisa kumwombea aweze kusamehewa dhambi zake zote. Mwenyezi Mungu ampokee mbinguni na ampumzishe kwa amani. Niwape pole sana familia, niwape pole sana, niwape pole sana. Niombe wananchi tushikamane, lakini pia matatizo yanapotokea kama haya ni sehemu pia ya mtafaruko katika familia. Mimi niendelee kuwaomba ndugu zangu akina Mihayo, akina Fabi wote nawafahamu. Mimi nawaahidi kuwa pamoja nanyi, shikamaneni ili muweze kuilinda familia hii. Mwenzetu ametangulia, tuna kazi ya kumwombea, lakini tuna kazi ya kuhakikisha tunasimama pamoja kuhakikisha familia hii pamoja na watoto kwa ujumla hawatetereki. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa ujumla nimeelemewa, sina uwezo wa kuendelea kuongea zaidi. Kifo hiki ninaniuma, ni maumivu makubwa kwa wananchi pia wa Ushetu, lakini pia kwa ujumla wa Chama cha Mapinduzi na wakulima wote wa tumbaku.
Mheshimiwa Mbunge, niwape pole wanafamilia, lakini nikupe pole wewe kwa sababu toka msiba huu umetokea umekuwa ukiwasiliana nami jinsi ambavyo nahangaika na familia hii. Pole sana. Lakini nikupe pole Mheshimiwa diwani wa kata hii na madiwani wenzio kwa kuondokewa na mpiganaji wetu. Niwape pole viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ulowa, mwenyekiti wa kata na kamati yako ya siasa na wana CCM wote, poleni sana. Mheshimiwa Mbunge, msiba huu ambao kwa namna ya pekee wala haukutarajiwa na mtu yeyote, na kila mtu aliposikia jambo hili, kila mmoja alipigwa butwaa, cha kusema alikosa. Kwa hiyo niseme wanafamilia na wote ambao nimewataja, msiba huu si wenu peke yenu. Watu wengi sana tumeumia na kuondokewa na Manjala. Mr. Manjala alikuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kata hii ya Ulowa. Ameondoka wakati tunamhitaji sana sasa hivi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulikuwa tunamhitaji sana. Na yapo mambo ambayo tulikuwa tumepangiana, tunajiuliza sasa nani atayafanya tena? Kwa sababu ni mwanaume aliyekuwa anathubutu kufanya jambo lolote, hata lile ambalo unafikiri haliwezekani, kwake lilikuwa linawezekana. Kwetu Chama cha Mapinduzi tumeondokewa na mkulima ambaye alikuwa anatoa ajira kwa vijana.
Kwenye upande wa tumbaku vijana walikuwepo kibao, lakini alikuwa anatoa ajira hata kwenye biashara zake kama ilivyosemwa, kwenye vituo vya mafuta, kwenye maloji, shughuli mbalimbali. Vijana walikuwa wanapata riziki kupitia bwana aliyepumzika hapa. Kazi yake yeye amemaliza, kitabu chake kimefungwa na sasa kitasomwa. Na kusomwa kwake ni kwa yale mazuri mema ambayo ameyafanya, amewaachia watu kwenye maeneo haya na wilaya yetu. Aliyewafundisha kilimo, baba amepumzika, mnatakiwa mkaendeleze kilimo hicho. Aliwafundisha biashara, mkaendeleze biashara hiyo, baba amepumzika hapa. Aliwafundisha kwenye siasa akiwa mwenyekiti wa kata wa jumuiya ya wazazi, mkaendeleze hayo, baba amepumzika, amemaliza kazi yake. Kwa sababu hayupo binadamu atakayeendelea kwenye dunia hii. Wote tuna safari moja, ukifanya kazi baadaye unaondoka kwa namna yoyote. Lakini kubwa, Mheshimiwa Mbunge tulikuwa tumempa kazi ya kuanza kufundisha maadili ya nchi yetu, na alikuwa ameyapokea akasema, mimi nakwenda kuanza na vijana wangu kwanza, lakini ndio kamaliza. Comrade Manjala amemaliza kwa mtindo huu. Tunayo kazi ya kufahamu hayo kwamba amemaliza kwa mtindo huu, lakini anayejua kila kitu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hatutakiwi tutoe hukumu hapa. Mwenye kuhukumu ni Mwenyezi Mungu. Kwetu tunaobaki, kazi yetu kujifunza na kujielimisha cha kufanya zaidi. Kumbe sasa tunayo kazi ya kuitafuta furaha ambayo saa zingine inapotea kwenye mioyo yetu, na tunafika sehemu tunachukua hatua ya dharura na inatuletea maafa kama haya. Tutafute furaha, tusitafute raha. Raha na furaha vitu viwili tofauti. Ukitafuta raha utaifanya kwa muda mfupi na itaisha na utabaki na karaha. Ukisema na kwenda kupata raha kwenye ulevi, kwenye nini huko kakeshe, utakesha, lakini baada ya pombe kukuisha kichwani utabaki na karaha. Lakini ukisema furaha, maana yake una upendo ndani na amani na furaha ya jumla ya kuaminika ambayo ndani yake ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nitoe wito, pale ambapo madhira ya namna yoyote yametukumba, ni vizuri turudi kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba Roho Mtakatifu mwenyewe atuongoze ili furaha ya kweli ikae ndani ya moyo na tujue vyote tunavyotafuta na vilivyopo ni vyake Mungu pamoja na wewe mwenyewe na mimi mwenyewe niliyoko hapa. Hii itatusaidia sana kuweza kuishi kwa amani mpaka mwisho wa maisha yetu.